Simba mpo kwenye mkakati wa kupata viongozi mbalimbali. Kwanza tuanze kwa tathmini yako wewe kama mshabiki wa Simba, lakini pia kama mchezaji wa zamani wa Simba. Unahisi viongozi waliokuwepo waliopita kabla hatujaja kwenye uchaguzi huu wamefanikiwa kwa kiasi gani?
Uongo mbaya kwa viongozi waliopita ambao nao wengine wamepata nafasi ya kugombea, mimi nawasifia, wameileta Simba kwenye mafanikio mazuri sana. Hilo mimi nashukuru kwa hilo. Sasa sijui kwa hao watakaochaguliwa hiyo tarehe 29. Ingawa miongoni wa hao wanaotaka kutoka wengine wamo kwenye kinyang'anyiro hicho. Na kama watafanikiwa kupata, basi waendeleze yale mazuri na yale ambayo yote yalifanyika makosa wajitahidi kurekebisha.
Unahisi labda uongozi uliopita kuna jambo hawakulifanya na unatamani waweze kulifanya, ni lipi?
Uongozi uliopita, in fact katika mambo ya usajili, viongozi huwaga ndio wana nafasi kubwa sana. Kocha anapewa ile tu ni kama uwakilishi, bwana tutajie watu unaowahitaji, lakini wanaolipa fedha na kuwataka wachezaji ni viongozi. Sasa viongozi kuna sijui, sasa hapo mimi nashindwa kuelewa, ingawa nilikuwa mchezaji, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanawaleta sijui kwa mihemko, unakuta mtu ameletwa, lakini akishafika Simba ile impact yake haiclick kama tulivyotarajia. Sasa hata kocha pale anashindwa, anasema kocha ukimuuliza anasema mlinisajilia mimi, sio alikuwa chaguo langu. Sasa haya ni makosa. Naomba viongozi watakaochaguliwa hiyo tarehe 29, ingawa sio muda wa usajili umepita, usajili wa dirisha la kiangazi mwaka huu katikati, wamshirikishe kocha ambaye atakaye kuweko kwa wakati huo. Maanake makocha wanaajiriwa kwa kufukuzwa. Huyu kocha aliyemleta juzi unaweza ukakuta kafungwa hapa katikati kafukuzwa. Watakao kuweko wakati huo viongozi ambao najua watakaa miaka 4. Sasa kocha atakaye kuweko wajaribu kumshirikisha yeye aseme zile nafasi na wachezaji wa aina gani, na wamscout kabla ya kumleta. Sio anacheza mechi moja vizuri anakuwa kama homa ya vipindi, asubuhi imepanda jioni imeshuka. Sasa huo sio uchezaji, hamna consistency pale. Mchezaji unatakiwa uwe level moja muda wote.
Baada ya kufanya interview na wewe nasikia umepata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanasema wewe umekwisha poteza maisha, umeshafariki. Unawaambia nini watu ambao tayari walikuwa na fikra hizo kwamba wewe haupo tena duniani?
Mimi nashukuru nyinyi waandishi ndio mmenifanya mimi mpaka leo naonekana duniani niko hai. Kwa kile nilichofanya miaka ile wakati nacheza, mliona umuhimu wangu. Baada ya Simba kuja kucheza mechi ya ligi Dodoma, mkaniona mkasema, hey, Sagala huko hai bwana, tunataka kuinterview utoe comment kwa sababu hii timu uliwahi kuichezea. Na mimi nilishukuru. Sasa baada ya kuniinterview napigiwa simu almost karibia dunia nzima. Watu wengi walikuwa hawajui niko wapi, kwa sababu mimi kwenye masuala ya michezo sijihusishi sana. Kwa hiyo yani publicly nakuwa nimesahaulika. Kwa hiyo nyinyi kitendo cha kunihoji mmenirudisha tena duniani. Watu walikuwa wanajua mimi kidogo na kunywa kunywa bwana. Tena especially wale sioni aibu na kunywa konyagi. Sasa wakajua mimi konyagi nishapata vidonda vya tumbo, nimeshaondoka duniani. Kumbe niko mzima wa afya kabisa. Tena isingekuwa uzee huu, hata mawinga wa sasa hivi wa Simba hawaniwezi kabisa. Sema tatizo ni umri tu. Mi winga wa Simba hawa wanaocheza sasa hivi, isingekuwa umri umekwenda, kwa kweli mimi hawaniwezi. Kwa sababu mimi sijawahi kufanyiwa operation ya
Kuna sako pale, kuna banda pale.
hawawezi. Mimi nakueleza, na hivi wafupi kama mie, kwa sababu wenyewe wanachokifanya hakielewi. Mimi wakati ule tulikuwa tunacheza hamna hela, hamna kitu chochote. Tulikuwa tunajitolea tu. Lakini viwango vilikuwa vinaonekana. Hivi mimi nacheza, Sakho anakuja Tanzania kufanya nini? Mimi nichome mahindi, alafu yeye achukue hela. Nchi yetu, timu yangu. Mimi nashangaa watoto wa siku hizi wenyewe wanawekwa benchi na wageni. Wageni ndio wanachukua hela, wageni wanachofanya hakieleweki. Akishapata mshiko wake anakimbia. Ona Morrison anavyo fluctuate. Morrison ni winga kama mia. Leo yuko Simba, kesho kaenda Yanga, anatukana, anarudi Yanga, anaondoka bila ruhusa, anakwenda Ghana. Mtanzania huko hapa hapa. Si ukosefu wa akili huo? Sakho anafanya nini Simba? Huyo Banda anafanya nini Simba? Ingawa timu yangu mi sioni kama ni quality ya wachezaji ambao tunapaswa kuwa nao. Sema viongozi wenye uwezo wa kuwaleta pale ndio wamewaleta. Lakini kama mimi ningekuwa kiongozi, wale si wachezaji kabisa. Kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi hayo.
Baada ya kumleta kocha msaidizi juzi na kocha mkuu kucheza mchezo Dodoma, inaonekana kama kocha karudi kwa Brazil. Watu wanasema kama kocha atakuwa amefukuzwa. Wewe unasemaje? Inaweza kuwa ameondoka kocha kimya kimya bila ndo kaondokea huko huko.
Mimi nasema wenye matatizo si makocha wale wapya wala Juma Mgunda. Wenye matatizo ni viongozi, especially Mangungu huyu anayegombea wenyekiti tena na try again. Kwa sababu huwezekani mid season. Season inakaribia kwisha, bado mechi 9. Unaleta kocha mpya, anakuja na falsafa mpya. Hii nitolee mfano. Tunaenda kwenye mtihani wa final examination wa form 4, unaleta syllabus mpya. Wakati tukienda kwenye mtihani tunapewa maswali kutokana na syllabus tulioanza nayo. Sasa hao wanakuja kumleta kocha katikati ya mid season, anakuja kuharibu mambo. Juma Mgunda hajaribu, ingawa kocha akiharibu mnampa muda, hajaharibu. Wangemwacha amalizie hichi kipindi, mechi 9 mbona muda mchache sana. Amalizie, wangemleta kocha mpya ashirikiane nayo, tuanze kujenga timu yetu mpya. Hawakufanya kitu kibaya, ila wamefanya kitu kibaya kumleta katikati, anakuja kuharibu. Haya sasa wanatuletea sababu pasipoti yake imeisha. Walivyomsajili kuja kwa kocha hawakujua pasipoti imeisha. Sasa ameenda Brazil mpaka arudi zimebaki mechi 3. Tukifungwa hapo watatuambia nini? Kwa hiyo hayo yote ni makosa. Haya, kocha mpya kaja na msaidizi wake. Eti tunajua Simba ni Manchester United iwe na benchi la ufundi wa watu 20. Kwa hela gani walizonazo? Wa Simba yenyewe inamtegemea Mo. Mo akifariki Simba ina vyanzo vya hela. Simba hata akaunti hawana Simba. Mimi nasema na uhakika.
Basi limeuzwa bwana.
Basi limeuzwa, si wamenunua hao viongozi? Wamenunulia wake zao. Alafu wanajifanya hawajui. Wanaenda kukodisha basi. Nikitaka kutoa siri nitatoa siri nyingi. Tunajua kiongozi mmoja wa Simba ambaye yuko madarakani kanunua lile basi, kaambiwa na watu nunua, kamnunulia mke wake. Leo wanasema eti liko garage. Garage gani ambayo alimalizi kutengenezwa? Swala ndio hilo.
Sawa dogo umemuona, Baleke umemuona, wanafaa kucheza Simba?
Kwa kweli wale vijana mimi nimewaona na height zao na fitness yao, bado hawako fiti tu, lakini ni wachezaji ambao naona kwa kweli wanaweza wakatusaidia kwa zile touch nilizoona hapa Dodoma. Tena especially yule Sawadogo inaonekana ni mtu hatari sana. Ni muda tu, tumpe muda, is a matter of time tu, lakini watatusaidia. Yule kafunga goli la bahati, lakini tukimpa mechi 2-3 hizi kabla ya ligi sasa, na especially tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa na wenyewe wana uzoefu huo. Sasa tutaanza kuwaona na Horoya watakuwa mshaka. Ukiwa mchezaji mgeni, international figure, international player, hutakiwi eti kufanyiwa mazoezi. Wewe ni kuingizwa, kuambiwa mfumo wetu ni huu, sio eti unakuja kujaribiwa. Mimi mwenyewe nimecheza mpira wa kulipwa, niliposajiliwa tu tunaambiwa hapa ni kazi, hufanyi kazi tuna terminate contract, unarudi kwenu. Siendi pale kufundishwa danadana, kutoa pasi, kupiga picha, kupiga kichwa wala kumkaba mtu. Pale tunaambiwa mfumo wetu ni 442, 431. Kwa hiyo mimi naingizwa kwenye mfumo kwa sababu na upeo mkubwa wa kuelewa, ni kucheza, sio kwenda kufundishwa. Si tumchukue sawa dogo tunamlipa mamilioni tumfundishe kutoa pasi. Huoni bado tunajikawiza? Season inakwisha. Kama hivi tuko kwenye mashindano makubwa. Mashindano makubwa, mtu akisajiliwa Manchester, asajiliwa Barcelona, ni kwenda kucheza. Haaland kasajiliwa Manchester City, ona anavyotupia. Yule Lewandowski Barcelona haishikiki. Sio tunakwenda anaenda kufundishwa tena kutoa pasi pale. Maoni yangu ndio hayo bwana.